Kuna makomediani wengi sana wameshapita kwenye tasnia hii ya sanaa ya uchekeshaji. Wengi wamekuja wakatrendi kwa muda mfupi wakapata umaarufu na wakapotea. Vipi wewe? Unaona kabisa bado una nafasi ya kuliteka soko la uchekeshaji kwa muda mrefu au utakaa kwa muda mfupi kwa namna ambavyo unajitazama?
Cha kwanza mimi sikuingia kama comedian. Mimi nimeingia kwa ajili ya kuonyesha uhalisia wangu, na mpaka sasa hivi naonyesha uhalisia wangu na watu wanafurahi. Mimi ninachoamini Mwenyezi Mungu ndo kanionyesha hii njia, na mimi mwenyewe sikujua kama na kipaji, ile Mwenyezi Mungu ndo kanionyesha kwamba na kitu. Yeye Mwenyezi Mungu ndo ataamua kwamba wewe ishia hapa. Ni Mwenyezi Mungu aliyenifikisha hapa ndo atakayenirudisha. Mimi siwezi kuwa na maamuzi zaidi ya yeye.
Unaamini sana katika Kristo?
Mimi sisali, mimi ni mpagani, ila naamini sana Mwenyezi Mungu. Naamini sana Mwenyezi Mungu. Mimi sisali kabisa. Mimi ni mpagani.
Ule msemo wako waogopa umepata umaarufu sana. Hebu tupe kidogo afu nikuulize sasa, mwanzo asili ya ule msemo uliupata pataje? Ilikuwa kuwaje labda au kuna washikaji walikusaidia bwana kuupata?
Ni hatari. Ogopa. Jidanganye, hizi ni za wachache wewe. Baba. Huu msemo bana, nakumbuka sisi wafugaji waga inafikia kimfano kama kwenye kiangazi mnaenda kambi, lakini mnaenda na majirani zenu, mnaenda kukaa sehemu moja. Sasa huu msemo umekuja, nimeutengeneza tukiwa kambini. Nikiamka asubuhi nasema ni hatari, ogopa, jidanganye. Mwishowe watu wakauzoea ule msemo. Ukawa msemo maarufu pale kambini. Hadi tuna sehemu zingine ukiamka ukisema ni hatari, watu wanaamka, ogopa, jidanganye. Kwa hiyo ndio hivyo. Kuanzia hapo msemo ukawa maarufu, ina maana huu msemo umekuwa maarufu kabla hata mimi ya kujulikana.
Kwamba watu waliupenda, ulikuwa ukiamka asubuhi ukisema tu ni hatari, wanajua Nyanda ameamka, ndio kauli mbiu ya kuamshana hiyo. Unawaambiaje vijana wa Kitanzania ambao wanapiga harakati na wanapambana kwenye maisha hasa kwenye shughuli mbalimbali? Wewe umetokea kwenye ufugaji, umekuja kuwa star maarufu kabisa, lakini hawa kuna wengine ni wavuvi, kuna wengine wanapambana ni machinga. Wafanyeje? Njia zipi watumie ili waweze kufikia malengo yao au ndoto zao katika maisha ambayo wanayapambania?
Naweza sema kwamba kila mtu ana njia yake ya kimaisha ya kutoka, na waweze kumfundisha mtu njia, na kila mtu ana kazi yake anayoiweza. Kwa hapo tu cha kuwashauri kama vijana wenzangu, tuzidi kupambana zaidi, tuzidi tu kupambana, tuongeze bidii, tuzidi kupambana na Mungu atatufungulia njia.
Huu msemo ambao umeusema na umesema kwamba unahusisha uhalisia ambao pia unaonyesha maisha ya Wasukuma. Wewe ni Msukuma ambaye unawafahamu Wasukuma kwa undani. Unaweza ukatutajia sifa tatu za Wasukuma ambazo nazifahamu, ambazo ni tofauti na zile ambazo watu wamezizoea?
Walizozizoea kama ni zipi?
Unajua watu wa washamba,
Sifa ya Msukuma. Cha kwanza, Msukuma ni mwaminifu. Msukuma ni waaminifu. Pili, Wasukuma ni wakweli. Tatu, Wasukuma ni wachapakazi.